Naam, karibu sana mtazamaji wa Shutikali TV, na leo nakukaribisha kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu kabisa. Hapa nilipo ni mtaa wa Bwaloni, Mbezi kwa Msuguri, na lengo ambalo limeweza kutuleta hapa ni kuja kufanya exclusive interview na mzee Abubakar Salum, Babu Kaju mwenyewe sasa, ambaye kuna watu wamemshuhudia akiwa anapiga boli kipindi kile akiwa anachezea timu ya Sigara, na jambo zuri zaidi ni kwamba akiwa winga machachari enzi zake aliweza kuitwa timu ya taifa akiwa anachezea timu ya daraja la tatu, lakini pia akaenda pale Young Africans, Mwenyezi Mungu akamjalia akaweza kucheza katika timu ya FC Leopard. Tumekuja mpaka mtaani kwake kuzungumza naye tuweze kufahamu safari yake yeye ya mpira kidogo, lakini safari ya Salum Abubakar Sure Boy ilikuwaje, malezi yake, mtoto alimsumbua ama vipi, na mambo mengine mengi. Jina langu ni Tiago na nyuma kamera ni Hatib Shutikali. Babu Kaju,
Vipi baba?
fresh
Niko poa.
kama kawa, imeisha.
Yameisha ya. Ndio basi.
Vipi, kuta mtaani kwako umetulia mwenyewe, una bughudha?
Okay. Huko ndo kijiji changu, na katika maisha fulani mimi napenda kucheza mpira. Wewe kwani ulikuwa unataka nini kwangu mimi?
Nilikuwa nataka nini kutoka kwako? Fahamu mengi yale ambayo hatuyajui sisi kama Watanzania.
Kwa mfano mimi nimecheza mpira.
Fahamu hilo.
Unajua nimecheza?
Ni timu gani na timu gani?
Mimi nimetoka Sigara Yanga Afrika and then nikaenda Kenya FC Leopard. Mimi mbabe, afu naweza kucheza mpira.
Ilikuwa uambiliki.
Unanigusaje kwanza? Unanigusaje kwenye soka? Mimi naweza mpira.
Hiyo Leopard ulienda ilikuwa mwaka gani?
No, 89, 90 kitu kama hicho.
Hicho ulikuwa mpira bado haulipi sana
Hapa Tanzania mpira ulipi? Mpira ulipi?
zamani, lakini sio sasa hivi.
Wewe sasa hivi watu wanalipwa hela baba. Mimi zamani mimi kidogo Kenya ndio nilikuwa na enjoy. Hizi ngapi?
Hizo tano.
5,000 ya Kenya mwanangu wewe. Unaigusaje?
Kwa kibongo bongo ilikuwa kama shilingi ngapi?
Wewe itathmini kama unaweza. Eti hizi Kenya mane 5,000. Babu ni ndio basi, ndio basi tena.
Babu Kaju.
Yamisha. Yamisha wewe. 5,000 ya Kenya. 5,000 ya Kenya. Nikunong'oneze bwana. Mimi si kwa mlevi. Ni kwa mlevi.
Zamani.
Unaona mia ya Kenya. Bia ngapi? Mia ya Kenya bia ngapi?
Sijui.
Bia 10.
Bia 10.
100 ya Kenya bia 10 hiyo baba. Wewe ni gusi.
Na kipindi hicho, kipindi unacheza FC Leopard ulikuwa unaitwa timu ya taifa eh?
Hayo of course mimi nacheza, nilikuwa naitwa timu ya taifa. Kwa maana kama tulikuja timu ya taifa tulicheza tulika. Unajua Village Motel? Unapajua Village Motel?
Sijui.
Si hapa Kimara kuna somewhere hapa.
Ulikuwa mnafikia
Mimi ndio naitwa timu ya taifa ndio Village Motel. Alafu mimi hapo mpira nilipokuwa naupenda nakimbia kutoka Village Motel mpaka chuo kikuu. Babu mpira
mapafu ya mbwa.
babu nilikuwa niko fit kabisa, ndio shazeeka ndio basi.
Tuzungumzie safari yako kidogo. Ulisoma shule gani na safari yako ya mpira ulianza ukiwa na umri gani?
Mimi kwenye left soccer yani sikiza mimi.
Soka yako.
Yani umeona zamani kulikuwa na inter school game Tanzania na Zambia. Umeseta, unajua umeseta.
Sita naijua.
Yule Kalusha mimi nimecheza naye.
Arusha.
Kalusha Bwalya.
Tambo.
Basi samahani nikwambie kitu. Sisi tumeenda si ile Umeseta, unajua Umeseta? Tumeenda kucheza Zambia. Ndio line hapo inatangazwa sasa. Number 1, number 11 Kalusha Bwalya. Uwanja mzima ulisimama. Kalusha nani? Yeye anasoma kama sisi.
Lakini watu wanamshangilia.
Anacheza timu ya taifa. Kalusha katika timu ya taifa hao alokufa, si alikufa, si alibakia mmoja tu. Unalikumbuka ile?
Kipindi hicho mimi nilikuwa miaka bado.
Bado hajazaliwa. Unakumbuka alikufa?
Kalusha Bwalya, muona Kalusha? Ndio timu yote ya Zambia imekufa, alibakia yeye tu.
Ndio ile ajali ya ndege.
Yes. Kumbe unakumbuka. Ndio hivyo Kalusha Bwalya. Bwana tuache tu.
Kitu gani ambacho unakikumbuka Babu Kaju kipindi unachezea klabu ya Yanga?
Mimi labda nakumbuka Yanga washafeli, mimi nikapiga goli mbili tu. Mimi nilikuwa naweza zamani.
Yanga ilikuwa
Shapigwa mbili bila, mimi nikafunga. Namsimamisha Mwarabu we.
Yanga na timu gani?
El Merreikh ya Sudan.
Katia goli zako mbili.
Mbili tu. Alafu zamani mimi kwa mbabe kidogo.
Japokuwa ulikuwa winga, maana tushazoea mabeki ndo anakuwepo wababe.
Mimi si ndo nafunga babu. Wewe unaniwezaje afu mimi naweza wewe? Niache ndio basi.
Basi tena.
Lakini hapa tunaongea story yako. Mambo mengine tunapotezea tu.
Mimi ningependa kufahamu mtoto wako sasa ambaye sasa hivi yupo kwenye klabu ya Yanga, Salum Abubakar Sure Boy. Ulimpata ukiwa bado upo katika life soka yako ama baada ya kumaliza?
Mama yake nilikuwa nafanya mimi. Wewe unapenda kuniuliza kitu gani?
Hicho hapo.
Mama yake nilikuwa nafanya naye mimi kazi sigara. Tulipendana mimi na yeye basi ndio maisha hayo.
Ukajaliwa kupata Salum.
Yeah, of course.
Na ni mtoto wako wangapi?
Sio wa kwanza.
Kwanza. Mpaka ulibarikiwa kupata watoto wangapi?
Mimi na watoto
Watano.
watano. Salumu, Salma, Alma ndio maisha hayo.
Na wote na katika hao wote watano Salum peke yake ndo anacheza mpira ama kuna wengine ambao wanacheza?
Au si nimekutaja sio kike.
Wa kike kwani si wanacheza mpira Babu Kaju?
Wakacheze lede huko.
Wanawake si unaona wanacheza mpira.
Wakacheze lede. Hao wa kike wawili sidhani hata mpira sidhani kama wanapenda.
Na vipi uligunduaje kama Salum Abubakar ana kipaji cha kucheza mpira?
Yeye kwenye nafsi yake alitamani kucheza mpira. Alipotamani mimi kiatu nimempa.
Kiatu.
Nilimpa kiatu.
Ndicho ndo anaanza anza, so nampa kiatu kumsupport.
Yeah, of course.
Shule ya kusoma au alisoma shule?
Hapendi shule. Tena mpumbavu wa maisha.
Pumbavu yeye.
Yeah, hataki kusoma.
Alishia darasa la ngapi? Darasa la pili.
Form 2
Hapo mtu. Na alikwambia baba mimi shule basi.
ananikimbia. Si unajua kipingu? Si nini inaitwa nini? Si kuna shule fulani zamani ukiweza unabebwa afu unabebeka. Lakini sasa hataki. Si shule hizi za vipaji.
Na vipaji hizi.
Ukicheza mpira watu wanakukubali.
Inaonekana ulimchapa sana Salum kukataa masuala ya shule.
Hivyo hivyo wewe mwana unajisikiaje hataki kusoma?
Ningejisikia vibaya.
Basi nitakupiga tangu mimi.
Kwa nini?
Kwa nini hutaki kusoma? Mimi nikwambie kitu. Listen. Zamani umeona zamani. Tukifika mishule nimehudhuria, mtu anakutuka passport. Kuandika Kiingereza hajui.
Nani ajui?
Wachezaji zamani hawajui Kiingereza. Umenielewa nielewa?
Hapo nimekuelewa.
Mtu anakutupa passport. Nijazie. So unajua inter school game Tanzania na Zambia tunacheza hivi. Mtu anakutupia passport. Wachezaji wa zamani lugha hawajui. Aki kidogo mimi nilikuwa najua.
Ulikuwa mjanja mjanja.
Si nimehudhuria shule, nimesoma Bagamoyo Sekondari, nimesoma.
Mpaka form 4 umeimaliza fresh.
Form 4 nimaliza.
Ila chuo huko ndo hujaenda.
Chuo tena. Yaani believe or not, mtu tunavyosafiri sisi mtu anakutupa passport. Hao wachezaji wetu wa Tanzania zamani lugha hawajui.
Maisha yako sasa na Salum Abubakar kipindi anaanza kucheza mpira. Umesema kwamba aliacha shule akiwa form 2 akaingia kwenye masuala ya mpira. Maisha yenu hapa alikuwaje?
Ila kakataa.
Amekataa kusoma sio kucheza mpira. Ndio mama yake alikuwepo ama?
Mamake alikuwepo.
Yeye alimruhusu mtoto aendelee na masuala ya mpira au mlikuwa mnavutana vutana?
Mamake alianza
Vipi safari ya Bakari sasa mpaka kujiunga na academy ya Azam? Azam pale alicheza academy ama timu ya wakubwa alienda moja kwa moja?
Alianza hiyo academy ya Azam of course.
Siku ya kwanza nakwambia baba, mimi nimepata nafasi ya kwenda Azam Academy, ulijisikiaje kama baba na ilikuwaje pia?
Si alikataa shule. Nikamwambia mama yake wakati yuko hai, nenda chukua kacheze mpira. Chukua nauli kacheze mpira. Mungu amemjalia minyoka kwenye mstari wake.
Na ulikuwa unaenda kumwangalia akiwa anacheza mpira kipindi hicho?
No. Mimi kwa mwangalia sijamwangalia hata siku moja.
Kwa nini?
Sasa si kila mtu ana ratiba yake baba. Mimi nilikuwa nishazeeka. Hapo nishazeeka. Mimi si babu. Ni babu.
Kwa ulikuwa hutaki kwenda kumwangalia. Kuna ile kumpa support mtoto.
Nauli si nimempa akacheze mpira. Kwa hiyo unataka nini nifanyeje?
Ila story ulikuwa unasikia anani hatari huko Salum.
Wanamsifia. Wanafanyaje?
Namsifia.
Anajua. Anafanyaje? Anajua.
Na alipopata nafasi ya kupanda Azam ya wakubwa alikushirikisha?
Si ndio this is part of my life. Si mwanangu? Yeah. Watu wamemkubali. Habibu, namjua Habibu?
Bibi simfahamu bibi yupi?
Si ndio alikuwa kocha wake?
Nakwambia bwana, mwanao amefanikiwa huku.
Wanajua na wenyewe na yeye. Kocha wa mpira sana kujua wewe babu. Au unasema?
Na ulijisikiaje sasa Salum Abubakar alipopata nafasi ya kujiunga na klabu ya Yanga, klabu kubwa na klabu ambayo wewe mwenyewe pia ulishiriki kuichezea kwenye enzi ya ujana wako?
Kwanza mimi nimeenjoy mwanangu kucheza mpira kwenye nafasi kama aliyokuwepo yeye. Mimi nimeenjoy. Hata wewe ungejisikiaje?
Ningefurahi.
Basi ndio mimi mwenyewe Sam nampenda, si mwanangu. Nampenda. Wewe ungejisikiaje?
Ningejisikia vizuri.
Yeah, of course. Nampenda sana. Sam nampenda. Mwanangu.
Na ulikuwa unampa ushauri kwenye nyakati tofauti tofauti kuhusiana na maisha ya mpira?
Ninamwambia cheza mpira.
Kitu gani ambavyo ulikuwa unamwambia Salum aviache kabisa kwenye maisha yake ya mpira?
Jigi jigi.
Nini?
Jigi jigi. Jigi jigi.
Wanawake.
Alafu mimi yani katika maisha yangu mimi napenda niwe na mchezaji mlevi sio mzinzi. Napenda kuwa na mchezaji mlevi sio mzinzi.
Kwa nini mlevi na sio mzinzi?
Nikwambie kitu. Umeona pombe? Pombe haikumalizi.
Uroto.
Haikumalizi uloto. Si nimekuambia babu, unabisha tubishane.
Lakini uzinzi?
Wewe uzinzi watu wanakupachua wewe. Wanakuharibu kila kitu.
Kitu gani ambacho unajivunia kwa mwanao Salum mpaka sasa?
Mimi okay. Mimi najivunia kwa Salum anavyocheza mpira, lakini leo kama toka ameacha timu ya taifa mimi sijisikii vizuri.
Sikie vizuri. Na kuumiza kiasi gani?
Sijui nakwambia nateseka. Mwanangu, kwa nini uperform hivyo? Babu, mimi nilikuwa na perform wewe. Ukinigusa mimi nakupiga.
Miongoni mwa vitu ambavyo Sure Boy anasifiwa navyo sana ni consistency. Yaani haijalishi atakaa nje kwa muda gani, akiingia uwanjani dimba ni la kwake, anakiwasha. Nini siri ya mafanikio?
Alafu nikwambie kitu. Kila kocha ana macho yake. Kila kocha ana macho yake. Umeona Nabi?
Nabi namuona.
Nabi alikuwa anampenda Salum. Na alikuwa anampa nafasi.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Kila kocha ana macho yake, umenielewa hujanielewa? Nabi Salum alikuwa anamkubali.
Kitu gani ambacho sasa kipo serious Salum mpaka anaweza kukaa muda mrefu lakini kiwango chake hakishuki miaka nenda miaka rudi?
Ujue mimi siwezi kumsemea Salum. Lakini ungeniuliza ningemwambia apunguze starehe.
Salum anapenda starehe.
Jigi jigi.
Anapenda wanawake.
Si ana wake wawili.
Dini inaruhusu.
Mimi sio shehe. Mbona mimi sijaoa wake wawili?
Umeoa mke mmoja
Tena mmoja. TV nao nyumbani. Kwa nini nichukue yako wewe?
au labda mfuko ulikuwa uruhusu? Oh, je, Salum sasa hivi mshahara mzuri anapata pale Yanga.
Is up to you. Kila mtu anaishi anavyotaka yeye. Kila mtu basi ameisha.
Unanufaika na umaarufu ama nafasi aliyokuwa nayo Salum kuwa mchezaji mkubwa. Wewe kama mzazi unanufaika vipi?
Silali njaa. Nikijisikia ananipa hela. Hivi nao leo nikwambia leo tarehe ngapi?
Na ngapi?
30. Nikikasirika tu mzigo unakuja.
Unapata sasa hivi unaweza kumpigia nini ukamwambia.
Mimi sinuke naye. Mimi na mudu.
Na ikiwa kama inakaribia Salum ana mechi kama leo hivi, anaweza kana mechi baadaye na Namungo, huwa unapata nafasi ya kumpigia kabla ya mechi, kuongea naye, kumpa risala moja mbili tatu?
Uje kuambiana kupo. Kusikilizana, kuambiana, kusikilizana hakuna.
Kupo. Kupo. Kuambiana kupo, kusikilizana hakuna.
Mimi sinamwambia mwanangu badilika. Jitume utumike. Jitume.
Wewe unamwambiaga Salum ajitume.
Of course.
Unaona kama bado kujituma kuko chini kwake. Hapo anamwambia ajitume.
Yaani simuona hivi. Simuona hivi anavyocheza. Yanga si Yanga. Yanga sio Simba, Yanga ni Yanga. Ajitume apambane.
Unamwona Salum akiwa anacheza. Unaona na wewe jinsi ambavyo ulikuwa unacheza kipindi kile. Unaona kati ya baba na mtoto kuna vitu ambavyo vinaendana staili yenu ya uchezaji?
Hivyo ngoja. Hivyo wewe mimi najiona wewe. Wewe ulishaniona mimi.
Hamna.
Niangalie mimi sasa. Umeniona hujaniona?
Nimekuona.
Sasa unanifananisha. Sasa eti mimi najijadilije kwamba na Salum. Wewe niambia babu uliko unaweza kuliko Salum. Watu wakisimama wanasema mimi nilikuwa naweza kuliko Salum.
Ndio nilichokuwa namaanisha hizo enzi zako sasa. Wewe unaamini ulikuwa katika kiwango bora kuliko Salum?
Sijui wewe ukiniona ndio unaniambia babu naweza siwezi. Naweza siwezi.
Ila control ilikuwepo.
Naweza siwezi. Mimi babe.
Ulikuwa unaweza.
Ah, ndio basi.
Kitu gani ambacho kinakuudhi sana kwenye maisha ya mpira ya hapa Tanzania?
Ngoja nyanye mguu. Maisha ya mpira sasa hivi hatuna hela. Zamani hela hatuna. Lakini watoto sasa hivi wana hela. Lakini kwa nini watoto hawatumiki? Maboya.
Hatumiki kwenye vipi yani?
Yaani hela ipo lakini wao hawajitumi, wapumbavu, ujinga.
Jitoa uwanjani unaona bado.
Hela. Unapata hela. Afu unadanga danga tu. Mpaka nimekasirika ujue. Watoto wana hela, si zamani hela hatuna.
Wewe ulipata nafasi ya kucheza nje Kenya, lakini Salum hajapata nafasi hiyo. Unafikiri kwa sababu gani?
Mpumbavu. Alikuwa anatakiwa Uturuki, hataki kucheza. Alikuwa anataka aende kucheza Uturuki, mpumbavu mjinga.
Ah, kumbe alitakiwa kwenda Uturuki Salum.
Mjinga mpumbavu. Basi amesha basi. Samisha basi.
Mwisho hiyo kwenda Uturuki alikuwa kwenda Uturuki ilikuwa ni kipindi yupo Yanga au yupo Azam?
Yuko hii Yanga yeye.
Ah, yupo Yanga.
Aende Uturuki. Yeye sasa sijui yeye anajisikiaje.
Wewe unafikiri ni kwa sababu gani Salum alikataa kwenda Uturuki?
Mpumbavu.
Ah, labda pengine kuna sababu ambayo alikuambia wewe kama mzazi.
Anaona sijui. Unajua nikwambia kitu? Samahani. Kila mtu ana lifestyle yake. Kila mtu ana life. Yeah. Mimi mwenyewe na lifestyle yangu huwezi kunigusa.
Ila wewe ulitamani Salum kwenda kucheza Uturuki.
Si aondoke Tanzania. Si umecheza? Si umecheza Azam.
Kucheza na Yanga ambapo mpaka sasa yupo.
Boya. Mimi naweza kukuta boya.
Kwa upande wako sasa wewe kama mzazi una nafasi gani kwenye maisha ya Salum mpaka sasa? Kwa sababu anasema mtoto kwa mzazi hakui. Una nafasi gani kwake?
Unajua kuambiana kupo. Kuambiana, kusikilizana hakuna.
Upo.
Kuambiana, kusikilizana hakuna.
Upo. Wewe uwaga unaongea sana kumwambia baadhi ya vitu, lakini kusikilizana ndio unaona hamna.
Yaani mimi si mwanangu. Ninamwambia, sio namwambia, tunaambiana.
Watoto wakishapata hela wanadharau.
Ushapatana na dharau.
Ushakuwa hela anayo, anaona Azam ndio tayari na Yanga ndio tayari. Yameisha hayo.
Kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya kwenye maisha yako ya mpira unajutia na hutaki Salum aje kukifanya maisha yake yote ya mpira?
Mwelezi swali gumu, lakini rudia tena, umesemaje?
Ni kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya kwenye maisha yako ya mpira alafu hicho kitu ulichokifanya unajutia na hutaki Salum mwanao aje kukifanya hicho kitu?
Mimi hakuna katika maisha ambayo kitu nimefanya sijajutia, lakini ndio si upcoming. Yule si mdogo, maisha yake asianayo. Mimi kipindi changu hela sina, lakini kwanza zamani mimi unanigusaje? Ukinisearch mfukoni ingekuwa na hela yangu ningeenjoy, lakini sasa sina hata 100.
Ila mwanao si yupo, anasema akipata mwanao na yeye umepata.
Unajua kutoa nini moyo? Kutoa nini?
Moyo.
Ni moyo. Hizi ngapi?
Hizo 10.
10. Wewe watoto 10 unaweza kuwasaidia wewe, lakini mtoto mmoja hawezi kusaidia wewe.
Inamaanisha nini kusema hivi?
Sina kueleza. Yaani uzee, umeona uzee huo? Mimi naweza kuhudumia watoto 10. Afu nawakumbatia. Lakini mtoto mmoja hawezi kunihudumia mimi.
Inakuuma kiasi gani unapoona mtoto anakuwa hakuhudumii?
Mimi yule mwanangu hapo umeona leo tarehe ngapi? Leo
Tarehe 30.
mzigo unatema.
Mshahara.
Hata amia ananipa. Kila mwezi ananipa mimi hela.
Kila mwisho wa mwezi ikifika tarehe nge, Salum anaingiza mzigo.
Mimi ananipa hela. Na enjoy. Wala sisona kwa sibahatishi, na enjoy.
Na kwa sababu labda kwa klabu anayochezea hiyo nayo inachangia.
Si ndio maisha? Hata iko Azam, lakini mimi ananipa. Mimi si baba. Nikitaka atanipa. Sio nikitaka atanipa tu kila mwezi. Na bahati nzuri jue nini? Mama yake alifariki.
Pole sana.
Mama yake kambo ndo anamtumia hela.
Ambaye unaishi naye hapa mpaka sasa hivi.
Ndio mke wangu mimi, ndo mama yake wa kambo.
Lakini Salum bado anamtumia mama kama.
Yaani sisemi vibaya. Mimi ananijali. Anafanyaje?
Anakujali.
Ananijali.
Na hiyo inakupa furaha, unajivunia pia kama mzazi bila shaka.
Faida gani kukujua wewe? Faida gani kwa mwanangu?
Ndio kama hivyo mzee alivyosema.
Na kweli believe or not, mimi sikudanganye. Hapa leo tarehe 30.
Mzee anaonekana anapenda sana muziki.
Wewe niache kwanza.
Unaweza kutuambia utofauti wa mpira wa Tanzania ambao unauona sasa hivi ukitoa kwenye masuala mazima ya pesa, namna ambavyo wachezaji wanalipwa, lakini utofauti wa mpira wa Tanzania sasa hivi na mpira wa zamani ambao nyewe mlikuwa mnacheza.
Yaani tofauti kwamba sisi hatuna hela.
Yaani ukitoa hela hamna tofauti nyingine.
Tofauti nyingine iko. Unajua money talks.
Money talks.
Yeah. If you don't have money, forget about that.
Wazungu wamo mdomoni.
Shule nimehudhuria kidogo.
Kwa hiyo money unaona ndio kitu kikubwa cha utofauti.
Kwanza stare nini? Starehe mwenzie pesa. Kama una ustarehe, kama una pesa huwezi kustarehe.
Ningependa kufahamu hilo jina la Babu Kaju lilitokea wapi hivi?
Babu Kaju ndio yule, mimi sio Babu Kaju.
Na wewe sio Babu Kaju.
Mimi Sure Boy.
Sure Boy.
Yule sikuna eti anaposema wapi kwenu kule Zanzibar? Ulojo.
Walikuwa wanapenda urojo.
Ulojo. Eti bwana ulojo, mpe ulojo ndio wamuita Babu Kaju na mimi.
Na ile Sure Boy ni sio jina la utani, ni jina ambalo lipo kwenye vyeti kabisa.
Mimi Sure Boy ndio jina ambalo la kisoka.
Na la kisoka ulilipata. Na kwa nini walikuita Sure Boy?
Sijui.
Sasa hujui kwa sababu gani uliitwa Sure Boy?
Si nilikuwa naweza?
Napiga pasi 250 na kosea moja.
Au ile sure boy unamaanisha ile shua uhakika?
Ah, si ndio hivyo sasa?
Ah, maana kijana wa uhakika.
Kwani wewe hujui sasa?
Nilikuwa sijajua hiyo. Pasi 250.
Nakosea hizi.
Ndiyo. Ulishakulaga kadi nyekundu enzi zako?
Mimi nilikuwa na hasira lakini sija kupata kadi nyekundu. Mimi kwa ukinizingua na kupiga ngumi lakini sijapata kadi nyekundu.
Hizo hasira afu Salum kama hajazichukua au unamwona naye ana hasira hasira sana akiwa uwanjani?
Sasa wewe unamuonaje?
Eh?
Wewe unamuonaje?
Ana utembo utembo fulani kwa mbali.
Hapo nikwambia kitu, si watu wafupi tuna matatizo sisi.
Akiwa fupi.
Ukiwa mfupi niguse ufe.
Unaweza kusimamisha watu wangapi? Sasa taarifa inaonekana sasa alikuwa anapata tabu sana kwenye enzi zako hizo.
Hamna wewe. Kadi nyekundu sije kupewa kadi nyekundu, sije kupewa kadi nyekundu.
Ikucha umefanya nini mzee?
Si kula hii.
Ah, umepiga kura.
Kula si jana kula hii.
Naona umepiga na jezi hapa imeandikwa Oppo alafu nyuma. Ah, so Imidima wa Mkami huyu.
Huyu Salumu si ndo mshikaji wake ndo Salumu kapewa jezi na Imidi. Si ndo kanipa mimi sasa.
Ah, yaani huyu mkapewa jezi na Imidi.
Ndo kanipa mimi. Haujaelewa.
Hapo nishaelewa.
Hii jezi kampa Salumu. Salumu ndo kanipa mimi.
Naona umepiga na bukta ya Yanga GSM ni. Hii hapa alikupa Salumu hii.
Zote sasa mimi sio Yanga.
Wewe sio Yanga?
Nilichezea Yanga sio Yanga.
Wewe timu gani?
FC Leopards.
Ah, mzee acha zako bana, wewe Yanga wewe. Alafu uje mbona ile juzi nilikuwa na uwanjani. Sasa kama wewe sio Yanga ilikuwaje ukaenda uwanjani?
Sasa nimeenda kuangalia uwanjani. Alafu nimeona tumepigwa nje ya mimi hata sikutaka kuangalia.
Ilikuuma.
Wewe unajisikiaje?
Sasa mimi sio mwana Yanga.
Nenda Mikumi.
Ni 10.
Angalia jamaa. Hapo wewe blaza unaboa wewe.
Sasa
Ya, tunaongea.
hivi vipi mpira bado unagusagusa faza?
Mimi? Muulize mimi napiga pasi 250 na kosea moja.
Kwa umri huu.
Mimi si veterani. Eti babu.
Kwa umri huu. Hebu njoo faza, njoo njoo njoo.
Eti mimi chezaji mpira.
Ah, sasa usimwambie chochote. Mimi namwambia ulichoniambia. Pasi 250 unakosea moja kweli?
Anapiga pasi 250, anakosea pasi moja tu.
Uwanja huu tuliopa sasa hivi. Na control ipo ama control nyumba?
Anafanya sana mazoezi, bado yuko fiti.
Ah, wewe utakuwa unampamba mzee wako.
Anapiga sana cha vijana mazoezi kila jioni na asubuhi.
Ni mzee wa aina gani? Ah, nyie kama vijana ambaye mnaishi naye hapa mtaani.
Huyu ni mzee wetu ambaye tumemzoea sana, mstaarabu, anapenda vijana wacheze mpira, anapenda vijana tujitume. Kwa hiyo anapenda maendeleo ya mtaani kwake kwanza. Maendeleo ya mtaani anapenda sana kwa vijana. Kwa kila jioni hapa saa 11 utakuta uwanja mzima ushachafuka koni, ni vijana tu kuonyesha ubora wao.
Kuna ile kwamba mtu kuvimba, mimi ndo Sure Boy na mwanangu ipo Young Africans pale. Hiyo kitu ipo kwake.
Hapana, hana kabisa kwa kitu. Uwezo.
Wewe siko hivyo. Siko hivyo.
Au ringi.
Namlingia nani bwana? Eti babu mimi namlingia nani?
Sababu ringi kabisa.
Mimi kwanza kulinga sijawahi. Kulinga maana yake nini?
Kujisikia yani unaishi maisha yako wewe tu yani.
Hamna. Yaani umeona mimi hapa? Nikikwambia kitu kimoja, ukinigusa ninazo, ukiniacha sina hela. Ndaondoka. Mimi naweza nikamwambia wewe, babu nazime 200. Ananidai nalinga kwa huyu atanipa hata 100. Unajua kuomba unajua unajua kuomba.
Najua kuomba.
Basi mimi namuomba, naomba watoto wote, babu leo, leo babu leo ndio niko mimi niko vibe leo.
Kwa nini unapenda kufanya hivyo?
Si ndio nimezaliwa hivyo?
Yaani au ndo style yako fulani hivi kama.
Asina linga.
Ah, kumbe unaringa, umeona sasa umeingia kwenye mfumo.
Sina linga, si mimi si abu. Ukinigusa unaniweza. Ndio basi. Ndio basi tena.
Uniambia kuna kitu naangalia kwenye simu nisubirie, hujanipa jibu au ndo
Si ndio nitaka nikuoneshe, nimtafute huyu mchezaji wa zamani ambaye angekujibu.
mchezaji wa zamani.
Lakini message zote nafikiri nishazifuta.
Neno moja mzee wangu kwa wachezaji ambao wapo sasa hivi kwenye karia wa moto sana. Kwanza kabla tujaenda mbali, mchezaji gani ambaye anakukosha zaidi kwa hapa ligi ya Tanzania? Ukimtoa mwanao.
Acha ni hebu ngoja Mimi kusema kweli mpirani sijaendaga siku nyingi. Hebu nitajie wachezaji fulani wa Yanga afu wa Simba, nitajie mmoja naweza nikakwambia.
Wa Yanga pale kuna Prince Dube, kuna Khalid Aucho, alafu kwa Simba pale kuna Mavambo, alafu kuna mtu mmoja anaitwa Leonel Ateba anafunga balaa.
Yule anayefunga funga nani?
Kwa upande wa nani?
Wote au.
Aucho si kiungo pale. Prince Dube pale Yanga kuna Mzize pia, Mzize naye wana balaa Mzize.
Clement. Clement nasikia leo juzi si aliumia eh?
Ya kucheza.
Bwana, ngoja nitajie mwingine. Ngoja nimtafakari. Hebu nitajie mwingine wa Yanga nani? Ya, wachezaji sio wa Yanga. Nitajie mchezaji wote wa Tanzania.
Mchezaji yoyote Tanzania. Kuna Saidi Hamis Ndemla, kuna Faisal Salum Feitoto, Selman Mwalimu Feitoto.
Fei. Sana funga.
Na juzi umeona amefunga na Singida Black Star.
Yamisha yo.
Kwa Fei ndo mwanawe.
Wewe unamkataa?
Ulishawahi kuonana naye hivi Faisal?
Ah, no. Sijui. Yeye kama akinijua mimi sijui. Lakini nafikiri kama ananijua atanijua.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Fei?
Umeona nyumba? Umeona nyumba?
Nyumba nimeiona.
Nyumba ina mlango
Na mlango.
na nini?
Madirisha.
Simsifii kama Mpemba mwenzie huyu. Lakini anaweza. Mimi Fei namkubali.
Ni pure talent.
Yeah, of course.
Kuna kitu kimoja kinazungumzwa kwenye mpira. Kwa sababu ni mwalimu unaweza ukatuambia. Mchezaji akiwa na kipaji alafu akiwa na jitihada sana. Wewe ukiwa kama kocha unamchukua yupi hapa?
Rudie tena.
Ikitokea kuna mchezaji ambaye ana kipaji alafu kuna mchezaji mwingine ana kipaji kidogo lakini anajituma sana. Wewe kama kocha unamchukua yupi?
Anajituma.
Sio mwenye kipaji.
Ah, kipaji kinabakia kipaji. Je, unajitumaje?
Wa uwanjani.
Yeah, of course. Jitume, kipaji kinakuja. Naona nimekuboa.
Hujaniboa kabisa. Wala hata hujanikwaza. Tumalizie malizie sasa hapa. Tukirudi kwa mwanao Babu Kaju, ni mechi ipi ambayo aliicheza wewe mwenyewe ukasema ah, yule kweli kiungo bamia?
Yaani wewe unavyosema wewe, yule si mwanangu. Mzungumzie wewe sasa. Unaambia Salumu alicheza 1 2 3 go. Mimi mwanangu naweza nikasema kama mwanangu. Je, wewe
Zungumza. Ipi mechi ambayo Salum aliicheza wewe yani ikakuvutia sana mpaka ukamvutia waya ukampigia simu ukamwambia mwanangu leo umecheza kiwango katika kiwango kizuri sana?
alivyokuwa Azam.
Alikuwaza. Yule ndio Sure Boy ambaye wewe ulikuwa unamkubali.
Of course. Alivyokuwa Azam alikuwa anacheza vizuri.
Alikuwa anacheza vizuri zaidi yani. Na hata
Alivyokuwa Azam alicheza vizuri. Alivyokuwa Azam. Mimi Yanga sijaona amecheza kitu gani.
Hujamuona Yanga Sure Boy amecheza kitu gani?
Jinga kabisa.
Watu wanamsifia kabisa mzee wangu, nasema hujaona Sure Boy amecheza kitu gani?
Mimi sijamuona.
Kipindi kile yuko na Nabi.
Ah, alivyokuwa Nabi kweli.
Sasa mbona unaniangusha?
Hamna bwana. Yaani unajua mimi nikisema wote wana mimi nampendelea.
Wewe hutaki kumpendelea mwanao
Anyoke.
acheze football. Ushauri mmoja kwa wachezaji wazawa ambao wanacheza ligi kuu hapa ya Tanzania. Ushauri wao kama mzazi, kama baba.
Mimi kuhusu wachezaji wa kibongo wajitume.
Wa kibongo.
Wajitume. Unajua mimi nani aliniambia, sasa hapa nataka nikuoneshe.
Nani alikwambia?
Hapa kuna message nilikuwa natafuta lakini sijaipata.
Kuna message uko unatafuta.
Makocha hawa makocha wa kigeni wanadharau wazao.
Dharau wazawa. Kwa hapa nafasi ya kuanza kwenye kikosi na maana.
Yeah, of course. Mimi kwa mfano, mimi si nikwambia nimecheza ya Leopard.
Leopard.
Kocha mimi alikuwa ananikubali. Mgana.
Alikuwa Mgana.
Jiamfi.
Jiam.
Unanigusaje? Unaniachaje nje mimi?
Winga balaa.
Na pale tatizo lilikuwa nini je? Yule kocha meneja mwanawe Kadenge. Samia hataki kunipanga kwa mama, unanigusaje mimi? Babu, mimi nilikuwa natisha. Kadenge mwenyewe alikuwa anasubiri.
Kanji.
Lakini sasa kocha si meneja na kocha lazima tucheze wote wakati wawili.
Kuna tofauti gani kati ya Simba na Yanga?
No, mimi ukiniambia Simba na Yanga siwezi kuizungumzia na wala sitoizungumzia Simba. Kama Simba, Simba itabakia Simba tu na Yanga itabakia Yanga tu.
Kwa nini? Kipindi kile unacheza Yanga, nadhani kuna joto la Yanga ulikuwa unalipata na kuna maisha ya Simba ambayo ulikuwa unayajua kwa nje. Unaweza kutuambia sasa lifestyle yao, tofauti wao upo wapi?
Simba Yanga ukizingua unapigwa chini. Yanga ukizingua, si unajua Yanga? Mimi wewe mzee akilimaisha mtakana siku moja.
Kwa Yanga ukizingua hamna, ndo kama hivi kwa kocha kwa Gamondi alivyo.
We Yanga inaga kulemba. Cheza mpira tukupange. Cheza mpira tukupange.
Kupanya.
Utaki ile sio haina ujomba ujomba. Yanga inaga ujomba ujomba.
Ndio maana tumeona kwa kocha huyu mechi kadhaa tu kaondoka.
Akizingua anafukuza tu.
Simba je?
Mimi Simba siwezi kusema, mimi Simba sijui kaka.
Na kwa sababu hujacheza.
Sijacheza.
Hivi tunaona wachezaji wana staili zao za kushangilia. Mayele alikuwa anatetema.
Poa.
Shukrani sana kwa muda wako, nimefurahi kuonana naye na tumeokota madini mengi sana.
Wala sikonde babu. Si ameisha babu.
Imeisha.
Ndio basi.
Ndio basi tena.